Habari, karibu tena katika YouTube channel yangu, YouTube channel hii, na katika video ya leo naenda kushare na wewe maana ya matangazo ya Facebook na kwa nini biashara yako inahitaji matangazo ya Facebook. Kama mnavyoona hapo, naitwa Ezekiel Mahewa, karibu sana. Maana ya matangazo ya Facebook ni kwamba matangazo ya Facebook ni sekta ya jukwaa la Facebook au Meta ambayo inaruhusu wamiliki wa biashara au wajasiriamali kuwalipa Facebook ili waweze kuonyesha au waweze kutangaza bidhaa au huduma zao kwenye mtandao wao kwa wateja ambao watapenda au kwa wateja ambao ni watarajiwa wa biashara zao ili waweze kununua hiyo bidhaa au hiyo huduma. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya Facebook, ni kwamba Facebook ina watumiaji wengi sana, mabilioni na mabilioni ya watu kila siku wanatumia Facebook. Lakini pia Facebook maana yake inamiliki vile vile Instagram pamoja na WhatsApp. Kwa hiyo haya majukwaa yana watu wengi sana ambao wanatumia hizi huduma zao za Facebook na Instagram. Kwa hiyo sasa Facebook walitoa hiyo sekta kwenye jukwaa lao kuwawezesha wamiliki wa biashara au wajasiriamali kuwalipa pesa Facebook ili hao wajasiriamali au wafanyabiashara waweze kuonyesha bidhaa au huduma zao kwa wateja wao au kwa wateja watarajiwa ambao wataweza kununua hizo bidhaa zao. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya Facebook, ni kwamba wewe kama mjasiriamali au mfanyabiashara unawalipa pesa Facebook ili wewe uweze kuonyesha biashara yako kwa walenga sahihi wa biashara yako ambao ni watumiaji wa majukwaa yao au majukwaa ya Facebook ambao ni Facebook, Instagram pamoja na WhatsApp. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya Facebook. Kwa hiyo unapokuwa unaperuzi kwenye Facebook, Instagram au WhatsApp ukaona kwa chini ya ile jina la page kama ni Facebook, Instagram imeandikwa sponsored, maana yake unajua kama huyo mtu amelipia pesa ili maana yake kuonyesha hilo tangazo mbele yako. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya Facebook. Lakini pia hapa ni kwa nini biashara yako inahitaji matangazo ya Facebook. Kuna sababu nyingi sana, lakini hapa nimeweka tatu ambazo ni za muhimu sana, kwamba biashara yako inahitaji matangazo ya Facebook. Kwanza kabisa, kwa sababu matangazo ya Facebook ni nafuu sana, gharama yake ni ya chini zaidi, kwa sababu fikiria kama mjasiriamali au mfanyabiashara, ni wangapi ambao wanaweza kumudu kupeleka matangazo yao kwenye redio au TV? Ni ngumu sana, sababu kule wanachaji hela nyingi sana, wanachaji mamilioni ya pesa. Lakini vile vile kuandaa tangazo la TV au redio inachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo ni gharama vile vile tu kuandaa tangazo kabla hujawalipa wale wa redio au wale wa television. Kwa hiyo matangazo, lakini matangazo ya Facebook ni nafuu sana, kwa sababu unaweza ukaanza hata kama una $1. Maana $1 ni sawa na 2500 hivi. Kwa hiyo kama mjasiriamali au mfanyabiashara unaweza kuanza kutangaza kwenye majukwaa ya Facebook au kwenye Facebook kwa kutumia matangazo ya Facebook kwa kutumia $1 tu ambayo ni 2500. Ndio maana nimesema kwamba matangazo ya Facebook au biashara yako inahitaji matangazo ya Facebook kwa sababu gharama zake ni za chini zaidi. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Na sababu ya pili kwa nini biashara yako inahitaji matangazo ya Facebook ni kwamba ili uweze kuwafikia wateja watarajiwa wengi na kwa haraka. Kama unavyoona hapo ni kwamba 2013 Facebook walipunguza ile reach au ufikiaji wa watu kwenye mitandao, kwamba unapopost tu katika njia ya kawaida itakuwa ni vigumu sana wewe kufikia watu wengi sana, kwa sababu Facebook walishapunguza kwamba ukipost kawaida tu maana unaweza ukashangaa umefikia robo tatu tu au moja ya tatu ya wafuasi wako au watu walio like na kushare biashara page yako. Ndio maana sasa unahitaji Facebook ads au matangazo ya Facebook ili uweze kuwafikia watu wengi sana, hata kama wamekufollow au hawajakufollow au wamelike page yako. Hii ndio faida kwamba unaweza ukaamua uwafikie watu wengi sana kulingana na bajeti uliyoweka pale na wale ambao wewe unawataka waone tangazo lako, kama ni wanawake pekee, kama ni wanaume pekee, au kama ni watu wenye sifa kadhaa au wanaopenda vitu fulani, wewe ndio utaamua tangazo lako liwafikie hao watu. Kwa hiyo vile vile haya matangazo ya Facebook yanakupa nafasi au uwanja wa wewe kuamua kwamba tangazo lako liende kwa watu wa namna gani, lakini pia liende sehemu gani. Unaweza ukaamua liende mkoa fulani au wilaya fulani au nchi fulani au dunia nzima. Kwa hiyo hiyo pia ni faida nyingine kwamba Biashara yako inahitaji matangazo ya Facebook kwa sababu inakupa nafasi ya wewe kuamua tangazo liende kwa watu namna gani au liende sehemu gani. Kwa mfano kama unamiliki mgahawa au biashara ambayo ni local business, biashara za papo kwa papo kama mgahawa, unaweza ukaamua kama tangazo lako liende umbali wa kilomita kadhaa kutoka pale ulipo, au pengine unaweza kwamba mtu itakuwa ni rahisi zaidi kuja pale kwenye biashara yako kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo hiyo ni faida nyingine ambayo pia matangazo ya Facebook inatoa. Na sababu ya tatu ni kwamba biashara yako inahitaji matangazo ya Facebook kwa sababu uwe kama mjasiriamali wa biashara huwezi kutegemea uuzaji ambao tunasema ni organic marketing. Organic marketing ni ile njia ya kutangaza biashara yako au njia ya uuzaji wa biashara yako au huduma yako katika njia ya kawaida ambayo sio ya kulipia. Umeona? Kwa wewe utakuwa unategemea tu kuposti kawaida kwenye magrupu ya Facebook, magrupu ya WhatsApp au post za kawaida kwenye Instagram na kwenye Facebook bila kulipia chochote. Hii ndio organic marketing. Sasa kama mfanyabiashara ukitegemea njia itakuwa ni vigumu sana, kwa sababu njia hii ni ya polepole sana. Kwa hiyo utachelewesha ukuaji wa biashara yako. Ndio maana tunasema kwamba unahitaji kulipia matangazo haya ya Facebook au kutumia matangazo ya kulipia ili uweze kuwafikia watu wengi sana. Kama unavyojua wanasema biashara ni matangazo, lakini vile vile biashara ni mchezo wa namba, kwamba unavyoonyesha biashara yako mbele ya watu wengi sana au kwa watu wengi sana, ndivyo ambavyo unaongeza nafasi ya kufanya mauzo mengi sana au ya watu wengi kununua. Kwa hiyo unahitaji matangazo haya ya Facebook ili ufikie watu wengi sana na uongeze uwanja wa watu wengi sana au wateja wengi sana kuona biashara yako na hatimaye kununua biashara yako. Kwa hiyo unahitaji matangazo ya Facebook ili kurahisisha ukuaji, kwa sababu inakuwezesha wewe kuonyesha tangazo lako kwa watu wengi zaidi, tofauti na hizi njia za kawaida ambazo ni organic marketing ambazo itapost katika njia za kawaida ambazo sio za kulipia. Hii inakulimiti watu ambao wataona biashara yako au posti zako au matangazo yako. Kwa hiyo unahitaji matangazo ya Facebook kuwafikia watu wengi sana, kwa sababu Facebook wana watu wengi sana ambao wanatumia mitandao yao au majukwaa yao, lakini vile vile kila siku watu wako kwenye mitandao wanatafuta vitu mbalimbali, na wengi wao pia wanaweza kuwa ni wateja wako watarajiwa. Kwa hiyo ukiweza kulipia ukawafikia watu wengi sana, utafanya mauzo mengi sana, utaongeza watu wengi watajua biashara yako na hatimaye utafanya mauzo mengi kila siku na kila mwezi. Kwa hiyo hii ndio sababu ya mwisho kwa nini unahitaji matangazo ya Facebook katika biashara yako. Na imani umenielewa. Subscribe hapo kwenye YouTube channel yetu kwa sababu tunaendelea kutoa elimu na mafunzo mbalimbali ya jinsi ya kutangaza biashara kwenye mtandao wa internet na vile vile jinsi ambavyo unaweza kutengeneza mauzo mengi sana kupitia matangazo haya ya Facebook Ads, na wewe uweze kujifunza jinsi ya kuuza na kutengeneza pesa mtandaoni. Pia endelea kufuatilia na kusubscribe kwenye YouTube channel hii. Asante sana, karibu sana. Mimi naitwa Ezekiel Mahewa, ni mtaalamu wa kuuza kwenye mtandao wa internet, yani internet marketer. Asante sana.